Hii ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu kila mara imekuwa na sura mpya, hususani mapingamizi ambayo yamekuwa yakiwasilishwa baada ya mahakama kutupilia mbali pingamizi la kuhoji kama mahakama ina mamlaka au haina mamlaka ya kuendelea kusikiliza kesi yenyewe. Sasa ni pingamizi lingine ambalo hili linahoji uhalali wa hati ya mashtaka ambayo iko katika mahakama kuu hii ambayo inasikiliza kesi yenyewe. Na kutokana na hili, Tundu Lissu amewasilisha hoja mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba hati ya mashtaka si yenyewe kama ambavyo anadai. Kwa mujibu wa kifungu cha 295 kidogo cha kwanza na 294 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPR, vinasema kuwa ili hati ya mashtaka iwe hati ya mashtaka kweli hadi pale ambapo itaamuliwa kuwa ndiyo yenyewe. Lissu ameendelea kudai kuwa katika hati hiyo ya mashtaka haijaonyesha kosa lolote linalojulikana na sheria ya Tanzania na pia haijaonyesha kosa la uhaini, na kwamba ili hati hiyo iwe hati lazima ionyeshe kosa analoshtakiwa nalo mtuhumiwa pamoja na maelezo ya lazima ya kumpa taarifa muhimu kuhusu kosa lake. Lissu amedai kuwa Aprili 10 ya mwaka huu alisomewa hati ya mashtaka ya uhaini na Agosti 19 mwaka huu akapelekewa taarifa ya kosa, huku hati hizo mbili za mashtaka zikitofautiana na hivyo kuifanya kuwa batili. Ameendelea kudai kuwa maneno pekee yake hayawezi kuwa kosa la uhaini na wala kuhamasisha maandamano hayawezi kuwa uhaini, bali linaweza kuwa kosa lingine la uvunjifu wa sheria, lakini sio uhaini. Hayo yamejiri baada ya Tundu Lissu kusomewa hati ya mashtaka yanayomkabili na kutakiwa kukiri au kukataa mashtaka yake, ambapo badala yake mwenyekiti huyo wa CHADEMA ameeleza mahakama nia yake ya kuwasilisha pingamizi jipya akipinga uhalali wa hati ya mashtaka yanayomkabili. Nje ya mahakama, makamu mwenyekiti wa CHADEMA John Heche ameeleza kuwa hakuridhishwa na uamuzi wa mahakama ya kutupilia mbali mapingamizi ya awali ya Lissu.
Ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya, lakini ukiwa mtu imara unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu.
Mapema asubuhi ya leo, jeshi la polisi likikabiliana na wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kuzua vurugu, ambapo lilishuhudiwa jeshi likilazimika kutumia nguvu kuwakabili wanachama hao waliofika kusikiliza kesi hii, huku ulinzi mkali wakati wote wa kesi hii ukiwa umeimarishwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.